Hospitali ya Rufaa ya Ndanda iliyopo wilaya Masasi mkoani Mtwara inakabiliwa na upungufu wa vitendea kazi vya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ikiwemo mashine ya oxygen, huku ikiwa inategemewa na idadi kubwa ya hospitali za wilaya na vituo vya afya. Lucy Ogutu na taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Kauli hiyo imetolewa na Dr. Abena Nyambe kutoka hospitali ya rufaa ya Ndanda katika kikao kinachohusu mapambano dhidi ya Uviko 19 kilichoongozwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wakiwemo wakuu wa wilaya.
Kutokana na changamoto za ugonjwa wa COVID, hospitali ya Ndanda inakumbwa na uhaba wa vitendea kazi ambavyo ni vya tiba kama oxygen concentrators zinakuwa hazitoshi kwa wagonjwa wetu, kwa sababu hospitali yetu ni kubwa, inategemewa na hospitali zingine ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo wagonjwa wengi wanakuwa wanaletwa katika hospitali yetu.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa Dr. Sylvia Mamkwe anaeleza mikakati ya serikali katika kupambana na ugonjwa huo, huku mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Gaguti akisisitiza hili kwa viongozi.
Kwa upande wa hospitali yetu ya mkoa, pamoja na kwamba hatuna jengo la ICU, lakini tayari serikali imeshaweka kwenye mpango wa kujenga jengo hilo, na kwa mwaka huu wa fedha unaanza Julai tumetengewa bilioni 1 kwa hospitali ya mkoa kwa ajili ya kujenga theater na jengo la ICU. Lakini kwa kipindi hiki ambako tunangoja jengo likamilike, tumetenga wodi ambayo ina vitanda 15 na kuweka mashine za kupumulia ambazo kama itatokea emergency tutazitumia.
Niwaombe hapa tulioko wote ni viongozi wa kada mbalimbali. Mapambano ya kuhuisha hamasa ya jamii ya kupambana na uviko inahitaji viongozi, inahitaji sana viongozi. Tuonyeshe njia.
Nikiripoti kutoka Mtwara, naitwa Lucy Ogutu wa ITV.